Bwana poa poa, ni aje bwana?
Fresh unyama.
Mungu anabariki bwana.
Hongera sana kaka, tunaona vibe limekuwa kubwa sana kwenye jukwaa.
Nashukuru kaka.
Okay.
Nashukuru. Haya maisha yetu na raia wanajua siku nyingi, kwa hiyo sio kitu ambacho cha ajabu sana, lakini tunasema alhamdulillah Mungu kwa sababu ndio muujuzi wa muujuza yote. Yeye hadha min fadhili rabbi unasemaga. Hizi ni fadhila tu za Mola, ndio maana watu wanapata burudani hivyo. Yeah.
Okay. Moja ya sifa ya MB Dogg ni msanii ambaye ametengeneza ngoma, yani kama ulitengeneza ngoma 100 zote ni hit song.
Yeah.
Nadhani hata Madee aisha kusema hilo kwenye interview kwamba wewe ni msanii ambaye ulikuwa tishio kinoma noma, ukiingia studio unatengeneza mabenga ambaye yanaondoka, na hadi sasa ngoma zako zinaishi. Una feel vipi kuona kila generation inapokea vizuri kazi zako ambazo ulizitoa way back?
Ni kitu ambacho naweza kusema nashukuru zaidi kwa sababu kila msimu unaokuja kuna njia ambazo wanazitumia pia katika njia ambazo tulizifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndio unasemaga namshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kanipa mwongozo mkubwa au kanifungulia kitabu ambacho kimewafundisha watu wengi na wanafanya mpaka leo. Hakuna kitu kipya mpaka leo watu wanafanya, lakini bado wanapiga zile zile, zinabadilika beat na vitu vingine, na nifariji pia kuona kitu kama hicho.
Okay.
Yeah.
Hivi kipindi unatunga yale mashairi ya kwamba mtoto unayempenda hakutaki japo East Africa nzima inakuhitaji. Ilikuwa kweli kwamba kipindi kile wewe ndio ulikuwa on top East Africa, kwamba kila mmoja alikuwa anakuelewa, au ilikuwa tu katika mashairi ili kuendelea kuboresha vitu?
Yaani katika mashairi tu inawezekana ukawa uko top alafu ukawa kuna mtu akuelewi tu hivyo hivyo, umeona? Sasa nikataka kuelewesha tu raia kwamba hii inaweza kutokea kwamba unaweza ukawa juu zaidi ya juu, lakini kuna mtu haelewi ujuu wako, lakini katika maisha yake au katika feelings zake haupo na akakukataa vile vile. Ndio maana nikamwambia uone East Africa inapokuwa na shobo na mimi, wewe unashindwaje kunishobokea? Yeah. Ni vitu ambavyo vinaweza vikatokea.
Okay.
Yeah, ndio maana nikaimba kama idea tu au ujumbe.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
MB Dogg, natamani kujua utofauti wa mziki wa analog na wa digital unaona ni upi hasa?
Yaani mpaka leo mimi naona kama vile kama sio digital sio analog, kwa sababu hakuna kipya zaidi ya speed kidogo ya tempo na kutafuta kidogo utamaduni wa watu wengine, lakini mziki bado ni ule ule, Bongo Flava ni ile ile, haijabadilika sana.
Sawa.
Ikibadilika tunabadilika kwa wenzetu. Kwa hiyo mimi nafikiri bado tuko pale pale, kuna aina tunatakiwa ifanyike tuweze kupata kitu ambacho kitatufariji sisi na dunia nzima wakajua kitu chetu. Hicho ndio kitu tunatakiwa tukifanye ambacho tunaweza kukizungumzia kwa nafasi kubwa, lakini kwa sasa mziki bado uko pale.
Okay.
Yeah.
Na fresh sana kukuona bro, bado na energy, umekomaa, mwili uko fresh, unaonekana bado mboi kabisa. Lakini brother MB, hapa kati kuna mambo yaliendelea ambayo mpaka sasa mashabiki ambao wanataka kuona MB Dogg akiwa na haki za kila kitu chake hawajui issue ziliishia wapi. Ulilalamika MB Dogg kwamba kuna namna wadogo zako wamekufanyia mambo fulani hivi, Diamond amefanya nini na nini kuhusu ngoma zako. Ile issue iliishia wapi kakaangu?
Bwana, lile zoezi sio kwamba limeisha, lipo, lakini zoezi kwa sababu nililikabidhi kwenye wizara husika nikaliacha hapo na isubiri nifanye uvumbuzi kabla sijaweza kusema kitu chochote.
Sawa.
Kama nitasema saizi inawezekana nikawa nakosea, kwa sababu bado wanacho wanachokifikiria au wanachokiwaza kuweza kuhusu hilo jambo. Kwa hiyo huenda muda au punde likawa limepata suluhisho hilo swala. Yeah.